Assalamu alaikum. Faidatun lughawiya. Tupate faida kidogo kwenye lugha ya Kiarabu. Leo tunaliangalia neno moja ambalo linaitwa arusun, au ukiamua unaweka alifu na lam utasema al arusu, al arusu au al arus. Sawa eh? Arusun au arus. Neno hili arus, sawa. Neno hili maana yake bwana harusi, sawa. Neno hili maana yake bwana harusi, na pia lina maana nyingine, unaweza ukashangaa. Pia lina maana ya bi harusi. Neno hili hili moja, neno hili arusun lina maana ya bwana harusi na lina maana pia ya bi harusi. Bi harusi kwa Kiarabu anaitwa arusun, na bwana harusi anaitwa hivyo hivyo arusun. Neno hili kalimatu arusun, neno arus tutlaqu ala rajuli wa ala almar'a. Neno hili hutumika kwa mwanaume na mwanamke, sawa. Usije ukasema kwamba bi harusi useme arusatun, uweke taun mwishoni, kwa maana kwamba itofautishe mwanamke mwanaume. Kama ile somo lililopita kule niliwafundisha somo kwenye somo lugha ya Kiarabu kwamba muslimun muislamu mwanaume, muslimatun muislamu wa kike, inawekwa taun mwishoni. Hapa uweki taa, ukiweka taun mwishoni kwamba useme arusatun ndio bibi harusi ni makosa. Sababu ipo. Kwa nini utauliza, mbona muslimun inakuwa muslimatun? Unaona eh? Inakuwaje hapa hivi? Inakuwaje? Nitawaelezea, ngoja twende hapa chini kidogo, nitawaelezea kwa nini. Maana juzi nilisema inawekwa taa kwenye jina ili kutofautisha kati ya naniu mwanaume na mwanamke, kwa sababu yani kwenye sifa ambayo wanashirikiana mwanamke na mwanaume, Waarabu kwa mwanamke wanamwekea taa mwishoni. Kama twalibatun inaonyesha moja kwa moja huyu ni mwanafunzi wa kike, twalibun mwanafunzi wa kiume. Sasa kwa nini hapa arusun tunaambiwa arusun ni bwana harusi, na neno hili ili arusun pia bibi harusi tunamwita hivi hivi arusun, anaitwa hivi hivi kwa Kiarabu. Kwa nini hatuweki taa? Tukiweka taa mwishoni ni makosa. Kwa sababu gani? Sawa eh? Ingawa sababu yake kidogo hata nikielezea kwa watu ambao ndio wanaanza kujifunza Kiarabu itakuwa changamoto kunielewa, ila nitaielezea tu kwa wale ambao wamefika level fulani kwenye lugha ya Kiarabu, wao watakuwa wamenielewa vizuri. Lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza unajifunza Kiarabu, basi tambua kwamba neno arusun ni bwana harusi na pia lina maana ya bi harusi. Usije ukaweka taa mwishoni ukasema arusatun bi harusi, utakuwa umekosea. Sawa. Wewe hata usipoijua hiyo sababu, usipoielewa, lakini mbele huko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja kufahamu. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, ngoja nielezee sababu kabisa hapa. Hapa kwa sababu yake ni kwamba Waarabu wanasema neno ambalo lipo katika mzani wa faulun, neno ambalo hii ni fani ya sarfu, elimu ya sarfu hapa ndio inaingia. Sasa kwa wewe ambaye ndio unajifunza Kiarabu uko mwanzo hautonielewa, ila wale ambao wamesoma wamefika hatua fulani mbele watanielewa vizuri tu. Kwa sababu ni kwamba Waarabu wanasema neno lolote ambalo lipo katika mzani wa faulun, neno likiwa kwenye mzani wa faulun, neno hilo haliingiwi na taun mwishoni, haliingiwi na taa mwishoni, ile taa ya kike, taa utaanithi. Naona sasa hili neno arusun lipo kwenye mzani wa faulun. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwamba haitakiwi kuweka herufi taun mwishoni. Sawa. Hata kwenye Qur'ani pia lipo hilo neno, lipo neno ambalo lipo katika mzani wa faulun, na Mwenyezi Mungu pia hajaliwekea taa. Laiti kama lisingekuwa katika mzani wa faulun, sehemu lililokuwepo hilo neno lingewekwa taun mwishoni, ile taa ya kike. Lakini kwa kuwa lile neno lipo katika mzani wa faulun, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaliwekea taun mwishoni. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao walioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli kweli. Unaona Mwenyezi Mungu amesema taubatan nasuha, Taubatan ili ni jina la kike, ili jina hili ni jina la kike muannath, unaona lina taun mwishoni kabisa. Sasa hapa ingekuwa taubatan nasuhatan, ingekuwa hivi taubatan nasuhatan. Unaona, kwa sababu hii ni sifa, lazima ifuate ile jina la nyuma. Kama ni la kiume hapa linakuwa la kiume, kama la kike hapa linakuwa la kike. Unaona, lakini kwa kuwa ili neno nasuhan lipo katika mzani wa faulun, basi neno hili halina taa mwishoni. Ndio maana imeandikwa nasuhan. Mwenyezi Mungu hajasema nasuhatan, taubatan nasuhatan, hivi ni makosa. Unaona, Qur'ani imeteremka katika lugha fasaha kabisa. Sasa wakiwa wawili mabwana harusi au mabibi harusi, utasema arusani. Arusani, mabwana harusi wawili au mabibi harusi wawili, arusani. Sawa eh? Wawe mabibi harusi wawili, wawe mabwana harusi wawili, utawaita hivi. Ila akiwa mmoja arusun. Wakiwa wengi wanaume, mabwana harusi wengi wanaume, jamul dhukuri au jamu dhakari, wanaume wengi mabwana harusi, utasema irsanun, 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 mabwana harusi. Mabibi harusi wakiwa wengi utasema jamu, utasema hivi araisu, araisu, jamul untha, yani wingi wa wanawake, mabibi harusi wakiwa wengi utasemaje? Utawaitaje? Araisu. Wanatofautiana kwenye wingi tu, lakini kwenye umoja bi harusi, bwana harusi anaitwa arusun kwenye umoja akiwa mmoja. Wakiwa wawili pia wanafanana kwenye uwili, lugha ya Kiarabu huwa inafanana wanaume na wanawake. Kwa hiyo arusani ni mabwana harusi wawili au mabibi harusi wawili, ila kwenye wingi ndio imetofautiana sasa. Mabwana harusi wakiwa wengi irsanun, mabibi harusi wakiwa wengi araisu. Kwa hiyo ndio hivyo, neno arusun lina maana bi harusi na lina maana pia ya bwana harusi. Kwa nini alijengia taun mwishoni kusema bi harusi aitwe arusatun? Kwa sababu neno hili lipo katika mzani wa faulun. Neno likiwa kwenye mzani wa faulun haitakiwi kuweka taun mwishoni. Hiyo ndio sababu. Hayo ni mambo ya swarfu, elimu ya swarfu hiyo. Kwa hiyo nadhani hapa kidogo angalau tumepata faida, angalau kidogo baadhi yetu tumepata faida. Mimi naishia hapa. Kama kuna makosa kidogo nimekosea, basi ni kutokana na uchache wa elimu yangu au mapungufu ya kibinadamu, na kama nimepatia basi sehemu zile nilizopatia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.